Huyu mwanamke alienda jela kwa miaka 5 kwa kosa ambalo sio la kwake, na hilo kosa lilisababishwa na boyfriend wake. Na aliporudi sasa akakuta boyfriend wake amemsaliti, na huyu mwanamke akapanga kumfanyia kisasi boyfriend wake na yeye. Lakini sasa sababu iliyompeleka huyu mwanamke jela, tunarudi miaka 5 nyuma, ambapo Yujong na Dohun walikuwa ni wapenzi wa miaka 7. Na katika kipindi hicho cha miaka 7, Yujong amekuwa akipambana sana kutengeneza pesa ili tu aweze kumsaidia boyfriend wake aweze kusomea mambo ya mahakama. Yaani jua mvua vilikuwa ni vya kwake, na huyu mwanamke alipiga sana kazi. Asubuhi alifanya kazi kwenye gahawa, mchana akafanya kazi nyingine, jioni akafanya kazi nyingine, hadi kazi ya Uber alifanya. Na ilipofika jioni, wakati mwingine alikuwa anaenda nyumbani kwa mpenzi wake kuwasaidia wazazi wake na mwanaume. Na wazazi wa Dohun walimpenda sana huyu mwanamke. Baadaye Dohun sasa akawa amefaulu mitihani yake na sasa amekuwa mwendesha mashtaka mahakamani. Na kipindiko sasa drama zikaanza. Wazazi wa Dohun wakaanza kumuona yule mwanamke sio mwanamke mzuri tena, kwa sababu alikuwa hana kazi, anakaa anakula hela za mtoto wao ambaye ana kazi nzuri. Lakini hawakujua kabisa kwamba yule mwanamke ndiye aliyefanya juhudi zote mpaka mtoto wao yuko hapo. Hadi gari anayoendesha huyu jamaa ni gari ambayo ilinunuliwa na huyu mwanamke. Alinunua hiyo gari ili tu aweze kumsaidia boyfriend wake. Lakini Dohun sasa hakutaka kabisa kuwasikiliza wazazi wake, akaamua amchumbie kabisa huyu mwanamke. Basi wakati wanarudi usiku ule, Dohun akagonga na ile gari. Baadaye akashuka kwenda kuangalia ni nini alichokigonga kwa muda mrefu sana, na akamwambia mpenzi wake kwamba wamegonga tu mti, lakini kumbe kiuhalisia walikuwa wamegonga mwanamke mmoja hivi ambaye huyu mwanamke alikuwa ni mjamzito. Lakini mpenzi wake alivyomwambia kwamba Dohun, kwa nini tusite polisi? Akamwambia hamna, na mimi sasa hivi nimelewa kidogo, kiita polisi hapa watanikamata mimi. Lakini kumbe jamaa anajua kile alichokifanya kule. Basi wakaondoka. Lakini yule mwanamke sasa, boyfriend wake alikuwa ni jamaa mmoja hivi kutoka kwenye familia moja ya kitajiri sana, na jamaa alivyomuona mwanamke wake mwenye mimba, alipata maumivu sana. Jamaa akaenda moja kwa moja hadi polisi na kuambia, naomba fuatilieni hii kesi na mtu aliyefanya hii akamatwe haraka. Asubuhi sasa Yujong akachukua gari na kuipeleka gereji ili ikatengenezwe, na polisi sasa wakaanza kuangalia makamera na kujua ni gari gani iliyogonga yule mwanamke. Na katika uchunguzi wao wakajua kabisa kwamba gari iliyopata ajali ile ni gari ya Yujong, kwa sababu hii gari ilikuwa inamilikiwa na Yujong, sio boyfriend wake, yani Dohun. Ilipofika asubuhi, polisi wakawa wameenda moja kwa moja kwa Yujong na kumwambia ulipata ajali na gari yako. Yujong ikabidi akubali na kumwambia polisi ni kweli, akamwambia kila kitu. Lakini sasa hakutaka kabisa boyfriend wake aingie matatizoni, kwa sababu jamaa alikuwa amelewa kidogo jana, na angeingia kwenye matatizo hayo jamaa angefukuzwa hata kazi. Sasa mwanamke akamwambia, mimi ndiye niliyepata ajali na hii gari yangu. Oya. Na kwa bahati mbaya sasa kesi akapewa Dohun kama mwendesha mashtaka. Lakini Yujong akaenda kumuuliza boyfriend wake kwa, yani wewe kumbe umegonga mtu alafu kaja ukanidanganya. Dohun akamwambia hapana, mimi sikuona chochote, nilizani nimegonga jiti tu kule mtaani, lakini sio, kumbe nimegonga mtu. Lakini Dohun akamwambia mwanamke wake, kwa miaka 7 umenisaidia ili niweze kupata hii nafasi, na mimi sitaki kabisa kuipoteza. Wewe naomba utumikie tu, na mimi nitakusaidia kabisa upate siku chache au hukumu yako isiwe ngumu. Basi wakaliwazana pale nini. Asubuhi iliyofuata sasa Yujong akaamka mapema sana kwenda bakery kumsaidia baba yake. Na upande wa pili sasa Dohun naye akawa amekutana na ile familia ya yule mwanamke aliyepata ajali, akapewa vitisho kwamba asipotoa hukumu ya ukweli basi atapoteza kazi yake. Ingawa jamaa alikuwa anajisikia vibaya sana kwa Yujong mpenzi wake, lakini mwamba alikuwa hataki kabisa kupoteza kazi yake, yaani hawezi akapoteza kazi yake hata kidogo. Basi akawa ameamua kumwachia zigo la mavi mwanamke wake. Na baada ya kukusanya ushahidi, polisi wakaja moja kwa moja na kumchukua Yujong. Babake Yujong alishangaa sana na aliumia kwa nini mwanaye anachukuliwa kiasi kile. Akajaribu kumtafuta mkwe wake ambaye ni mwendesha mashtaka ili aweze kumsaidia, na Mr. Wang akajaribu kuomba hela, kukusanya hela kwa marafiki zake huku na kule, na akaenda nyumbani kwa yule mwanamke ambako akakutana na wazazi wake na kuwaambia, jamani, tafadhali naomba mumsamee mtoto wangu, hii pesa nitawapa angalau iwasaidie kidogo. Mzee akapiga magoti na kuomba msamaha, lakini yule mwanamke hakutaka kabisa kusikia. Akasema mtoto wangu anaumia huko na ni mjamzito. Akarusha zile pesa na kumsukuma baba yake Yujong, akamwambia mtalipa. Lakini siku hiyo sasa pia ndio ilikuwa siku ya hukumu ya Yujong, na mwendesha mashtaka sasa akasema kwamba ninakwenda kumfunga Yujong miaka 5 jela kwa kosa la kutaka kumuua mwanamke mjamzito. Na huyo mwendesha mashtaka alikuwa ni boyfriend wake, kumbuka. Basi akiwa jela, Yujong kila mtu alimkasirikia, hakupendwa na mtu yoyote. Siku ya kwanza walimpiga sana, na baada ya kuangaliwa afya, dokta akajua Yujong ni mjamzito. Na baadaye Yujong Akafanikiwa akapata mtoto wa kiume ambaye alimzalia mle mle jela. Na kwa sababu Yujong hakutaka kabisa boyfriend wake apate matatizo, kwa sababu angejua kwamba huyu mwanamke ni mwanamke wake. Sasa akaamua aishi na mtoto wake jela mle kwa miaka yote. Lakini baada ya kusukumwa siku ile, baba yake Yujong naye akawa ameugua bwana, kwa sababu aligonga kichwa chini. Na Dohun sasa akawa anakuja mara kwa mara kuja kumwangalia mshua na kumsaidia. Siku moja sasa group la misaada bwana likawa limeenda jela. Dohun naye akabidi aende akijifanya naye yupo part ya lile group bwana. Na alipofika kule akawa anamwangalia mtoto wake bwana na anaongea na mwanamke wake. Lakini polisi wa pale jela wakawa wanamwambia, wale polisi wakasema mtafutie nafasi bwana aweze kuachiliwa haraka, huyu mwanamke ni mwanamke mzuri sana na hana kosa lolote. Sasa mahakama ikaamua kwamba Yujong aje ajitetee mahakamani kama wanaweza wakamwachia. Na yule jamaa ambaye mwanamke wake alipata ajali aligonga, akamtishia sana Dohun kwamba huyu mwanamke akiwachiwa haraka utapoteza kazi yako, asipoachiwa utapandishwa cheo. Lakini muda huo sasa Yujong aliporudi jela, polisi mmoja akamwambia kwamba huyu mtoto wako umemfanya nini? Kwa sababu alikuwa na madoti madoti meusi. Akasema wewe unampiga mtoto sana, unamfinya sijui nini, sasa tunamchukua. Yujong aliumia sana na alilia sana kwa kile kitendo kilichotokea. Ikabidi ampigie Dohun simu na kumwambia nini kinachoendelea na wamemchukua mtoto wake, na akamwambia kabisa kwamba jitahidi umtafute mtoto, huyo ni mtoto wako. Miaka 5 baadaye sasa Yujong akawa ametolewa jela na Dohun akaenda moja kwa moja mpaka jela kwenda kumpokea mpenzi wake. Lakini bwana, kumbe alikuwa anafuatiliwa na yule tajiri ambaye mwanamke wake alipata ajali. Na jamaa alivyowaona wanakumbatiana pale alikasirika sana. Na mtu wa kwanza Yujong alitaka kuonana naye alivyotoka tu jela ilikuwa ni mtoto wake. Na Dohun akamwambia mtoto wetu alishafariki na nilizuia wewe kujua hilo jambo kwa sababu ninajua kabisa lingekuumiza sana. Nitaka ukae umalize siku zako za jela, ukija mtaani uwe uko sawa ndo nikwambie. Na Dohun akamchukua na kumpeleka mtoni ambako jamaa alimwaga yale majivu ya mtoto wao. Yujong aliumia sana, alilia sana. Na mama yake Dohun naye akaja na kumwambia mwanangu pole, hayo ni maisha tu, kuna siku yataisha, achana nayo. Lakini huyu mama bwana huku mbele anajifanya anaongea vizuri na huyu mwanamke, lakini akimchukua mtoto wake upande wa nyuma anamwambia kwamba achana na huyu mwanamke, ni jambazi huyu, mtu anayeua mtu ni jambazi. Ilipofika usiku bwana, siku moja Yujong akanunua keki na kwenda pale mtoni, huku akimlilia mwanae sana na akikumbuka maisha yake yeye na mtoto wake. Lakini kwa nyuma yule tajiri bado alikuwa anamfuatilia Yujong, na baba yake Yujong bado alikuwa na Yujong sasa akawa ameamua kwenda kutafuta kazi ili amsaidie baba yake. Kwa sababu ya yale mauaji ikawa kazi ngumu sana Yujong kupata kazi. Ameenda kila sehemu kupata kazi. Lakini siku moja akapigiwa simu bwana. Na mtu aliyempigia simu kumbe alikuwa ni msaidizi wa Miniak. Yaani Miniak ndio yule tajiri, na kumwambia kwamba umepata kazi. Lakini pia akawa amemwalika Dohun naye kuja kwenye party. Lakini kwenye party sasa bwana, Dohun kumbe alienda na girlfriend wake mwingine ambaye anataka kumuoa sasa. Na alivyomkuta Yujong kule kama msafisha vyoo na nini, akamchukua na kumvuta pembeni kumwambia ondoka haraka hapa hapakufai sijui nini na nini. Na huyu demu alikuwa anapambana apate hela kwa ajili ya kulipa madeni ya baba yake. Lakini siku hiyo sasa wanaomdai baba yake wakaja na wakamwambia kwamba hii nyumba yenu itauzwa. Na ni nani huyo anayenunua nyumba? Miniak, yani yule jamaa tajiri. Basi baada ya nyumba yao kuuzwa bwana, wakatoka moja kwa moja na kwenda kwa mama yake na Dohun na kumuomba hifadhi kidogo pale. Na huyu mama alikuwa hataki kabisa huyu mwanamke aendelee kuwa mpenzi wa mtoto wake, na wao kuja kuishi hapa sasa inakuwa shida nyingine. Lakini Yujong akatoka na kwenda kwenye ile familia ya yule mama kwenda kuongea naye na kumuomba msamaha kwa ajali aliyoisababisha kwa mtoto wake. Yule mama kwa hasira akammwagia maji na akamfukuza. Kwa hayo yote Yujong bado akapiga magoti na kuomba msamaha. Na ilipofika usiku sasa, Yujong akawa anamsaidia baba yake, lakini Dohun naye akawa amekuja akawa anamsaidia baba yake, na jamaa bado alikuwa anampenda sana mwanamke wake. Sasa usiku ule akataka kula mzigo bwana, na akaanza kumvua nguo. Alivyomvua nguo akaona kumbe ameungua begani, na hayo yalikuwa ni matokeo ya jela ambapo watu walikuwa wanampiga kila mara. Dohun aliumia sana kuona kile kitu. Yujong akamwambia kwa kweli mimi nishazoea na hapa sisikii maumivu tena. Ile jioni sasa Dohun pamoja na baba yake mzazi wakawa wameenda kunywa pombe, na walipokuwa na kunywa kunywa pale, baba yake akamwambia unatakiwa uachane na huyo mwanamke kwa sababu huyo mwanamke na wewe mnafikiria kuhusu mtoto wenu aliyepotea. Sasa tutakuwa na familia nzuri. Basi siku iliyofuata bwana, baba yake Yujong akawa amepotea na wakaanza kumtafuta sana. Kwa bahati nzuri Dohun akawa amemkuta bwana, akamuingiza kwenye gari yake. Akati wanatembea sasa, mshua Akaanza kumwambia Dohun, ninajua kabisa kwamba mwanangu alienda jela kwa sababu yako na wewe ndiye uliyetakiwa ufungwe, lakini binti yangu akafungwa kwa niaba yako. Sasa Dohun akawa ameogopa sana kwamba mshua atamharibia, akili ya ajabu ikamwingia kichwani mwake. Lakini sasa upande wa pili, Yujong aliendelea kumtafuta sana baba yake, akamtafuta mno, na siku inayofuata akawa amepigiwa simu kwamba baba yake amepatikana. Na akati anatoka kwenda kumwangalia baba yake akakutana na Mini yake. Mini yake akamwambia, baba yako amepotea, basi ngoja nikupe lift. Wakatoka wote wakaenda moja kwa moja mpaka hospitali ambako Yujong akamkuta baba yake akiwa amepoa sana, miguu yake ikiwa na damu. Na baadaye baba yake akawa amefariki. Lakini Miniac alimuona Yujong akiwa na huzuni sana. Na siku ya pili sasa ilikuwa ni siku ya msiba bwana, na msiba ulikuwa hauna watu kabisa, watu wawili tu marafiki zake ndio walikuja kumwangalia Joyon, na baadaye akamzika baba yake bwana. Na baada ya kumzika sasa baba yake, eti Dohun akatokea. Kipindi ambacho mwanamke wake alikuwa anamhitaji sana, jamaa hajaonekana, amekuja kuonekana tayari mwanamke ameshazika baba yake. Na hapo sasa Yujong akaona kabisa kwamba huyu hapana, sio mtu wangu kabisa, na akamuomba kwamba waachane. Kwa sababu ya maneno ya Yujong, Dohun moyoni mwake kulifurahi, lakini akakaa kimya, hakutaka kuongea chochote. Yujong ikabidi aondoke nyumbani kwa Dohun na kwenda kukaa kwa rafiki yake mmoja, na huyu rafiki yake alimsaidia sana wakiwa jela. Lakini upande wa pili, Sion alikuwa anampenda sana Minhyuk tangia wako shuleni, na sasa Jie ambaye ndo mwanamke wa Manyuk amefariki, lakini jamaa bado mapenzi yake kwa kule tu. Sasa Sion akaamua sasa aanze kulazimisha penzi kwa Minhyuk, lakini baadaye Yujong akawa amegundua kwamba madeni yote aliyokuwa nayo baba yake kwa Minhyuk yamehamishiwa kwake, yani yeye amehamishiwa madeni ya baba yake, na Minhyuk alifanya yote hayo ili tesa huyu mwanamke kwa kile kitendo cha kumuua mwanamke wake. Na Yujong akaenda moja kwa moja mpaka kwa Minhyuk na kwenda kumwambia kwa nini umeamua kunifanyia hivi? Na Yujong akamwambia tafadhali, nitakulipa kila kitu, lakini naomba usinitese. Lakini upande wa pili sasa, Dohun hajali chochote kuhusu Yujong, na jamaa akaanza kumtamani tamani Sion, yani yule mwanamke aliyokuwa anampenda Minhyuk. Na kwa nini? Kwa sababu anampenda huyu mwanamke, ni tajiri, ana pesa za kushazi na atamtoa kabisa kwenye maisha ya umaskini na kumfanya awe tajiri. Na siku iliyofuata sasa, Dohun akaamua kwenda kuacha kazi kama mwendesha mashtaka, na sasa akaamua kuwa mwanasheria. Akamwambia wazazi wake kwamba mshahara ni mdogo sana pale, mimi ninaacha kazi, naenda kutafuta kazi yenye hela kubwa zaidi. Na akamwambia wazazi wake, sitaki kabisa mfanye kazi tena, sababu nitaenda kupata kazi ya hela nyingi. Na siku iliyofuata akaenda kwa Mr. Han ambaye alikuwa ni tajiri mno na kumwambia kwamba anataka kuwa mwanasheria wake, afanye kazi kwenye kampuni yake ya sheria. Akaenda na madokumenti kibao ambayo akawa anamuonyesha Shua bwana. Na Mr. Han alifurahia sana kuona juhudi za huyu kijana bwana, na akamruhusu kabisa kwamba utapata kazi kuanzia sasa. Lakini Gorofan Miniak naye aliona kila kitu kinachoendelea na mambo aliyokuwa anafanya Dohun. Na tangu jamaa aanze kufanya kazi kwenye hiyo kampuni, Dohun alikuwa anatafuta sana kuwa karibu na yule mwanamke Siyo ili tu awe mpenzi wake, hata kama mwanamke alikuwa hampendi mshikaji. Na hayo yote Miniak alikuwa anayaona kabisa yakiendelea kati yao, lakini Miniak naye alikuwa hataki kabisa Sion awe karibu na huyo Dohun, na akawa anataka kuwaachanisha bwana, wasiwe karibu. Na Sion alivyoona hayo akamwekea mgongo Dohun kwamba hapana. Na Miniak sasa akawa amekasirika sana kuondoka. Na Dohun alivyorudi nyumbani kwao usiku akamwambia baba yake kwamba nakupeni hizi hela muende mfungue duka. Wazazi wake walifurahi sana kwa sababu mtoto wao pia alikuwa anafanya kazi kwenye kampuni kubwa na anapata hela nyingi sasa hivi. Lakini siku iliyofuata Yujong akakutana na mfungwa mwenzake waliokuwa wamefungwa pamoja, na huyu mwanamke sasa ndiye aliyedanganya kwa polisi kwamba Yujong alikuwa akimpiga mtoto wake walivyokuwa jela. Na Yujong akamwambia kwamba mtoto wangu amefariki. Yule mwanamke bwana, roho ilimuuma sana, na ikabidi aongee ukweli na kumwambia kwamba kuna mtu alinipromise kwamba nikidanganya mimi nitatolewa haraka jela kwa sababu kesi yangu ilikuwa sitoki mapema. Na hapo sasa Yujong akawa amegundua kwamba mtu anaweza kufanya hilo jambo ni Minhyuk tu, sababu Minhyuk alikuwa hanipendi sana. Sasa bwana, kwa upande wa pili Minhyuk naye akaanza kumfuatilia Dohun na akawa amegundua kwamba mtu aliyesababisha ile ajali alikuwa ni Dohun, so Yujong. Sasa akaamua kufanya investigation kubwa. Jamaa akatuma zawadi kwa Dohun na ndani ya ile box alikuwa ameweka picha bwana. Ile picha ilimchanganya sana Dohun kwa sababu aligundua nini kinachokwenda kutokea. Na baada ya kuona yale yote, Dohun alipata wasiwasi sana, akaenda moja kwa moja mpaka polisi. Akaenda kuambia polisi, hebu naomba lile kesi ili aweze kuireview, kuiangalia ile kesi. Lakini bila kujua kabisa kwamba Miniak alikuwa akimfuatilia kwa ukaribu sana, hadi alikuwa anawatumia polisi kuendelea kufuatilia mshikaji. Na Dohun akati anaangalia sasa, akagundua kwamba siku ile ya ajali kuna gari ilipita, na gari ambayo ilipita ilikuwa ina kamera ambayo ilimrekodi. Jamaa ikabidi aende polisi na kwenda kufuatilia kamera na kuangalia siku ile miaka 5 iliyopita kilitokea nini. Akakuta Kwenye ile gari kumbe alikuwa amerekodiwa, akafuta haraka sana ile footage. Sasa mwanadada Yujong ikabidi aendelee kwenda kwa yule mwanamke ambaye mtoto wake amefariki, basi tu kutengeneza urafiki ili yule mama aweze kumsamehe. Taratibu yule mama akaanza kumsamehe Yujong, taratibu taratibu anamsamehe. Na kwa upande wa pili kumbe Mini yake alikuwa anafuatilia kila kitu anachokifanya Yujong. Sasa siku moja bwana Dohun alikuwa kazini anapiga kazi, lakini akasinzia, na muda huo sasa Sion akawa amekuja akamfunika bwana. Na alipomfunika Dohun akashika mkono wa Sion na kumwambia kwamba nakupenda sana, lakini Sion hakuichukulia ile kitu kihivyo, akawa amekasirika na kuanza kuondoka. Na Dohun baada ya kuona vile bwana ikabidi aamue kuondoka sasa. Lakini upande wa pili sasa wasaidizi wa Minhyuk wakawa wamekuja na picha kibao ambazo zilikuwa zinaonyesha matukio yaliyofanyika siku hiyo, ambapo kumbe Dohun alikuwa ni siku ambayo ameenda kumvalisha pete mpenzi wake, na baadaye Minhyuk kwa hasira akamfuata Dohun na kutaka kumpiga mbele za watu. Lakini siku inayofuata sasa Minhyuk akaenda moja kwa moja kwa Yujong na kumwambia ukweli kwamba ninajua nani aliyemuua mwanamke wangu. Lakini Yujong akaendelea kukaza kumwambia mimi ndiye niliyefanya, ili tu aendelee kumlinda mshikaji. Hata kama alikuwa mapenzi yameisha, lakini huyu mwanamke aliamua kabisa kumlinda mshikaji. Lakini siku chache baadaye Yujong akapata kazi kwenye mgahawa na alikuwa hajui kabisa kwamba huu mgahawa unamilikiwa na Minhyuk. Lakini Dohun alipogundua kwamba Yujong amepata kazi kwenye mgahawa wa Minhyuk, akajua kabisa kwamba hapa siri yangu inakwenda kufichuka, kwa sababu hao wawili watakwenda kuwa karibu sasa. Akamwita Yujong na kumwambia hebu acha kazi haraka sana pale, hapakufai wewe. Lakini Yujong akamwambia hapana, mimi siachi kazi wewe, siwezi kuacha kazi, nimeteseka sana kupata kazi. Siku iliyofuata polisi akawa amekuja bwana na akamwita Yujong, na meneja baada ya kuona lile jambo bwana akawa ameogopa kwamba huyu mwanamke asije akaletea shida hapa ofisini kwao, akamfukuza kazi. Sasa upande wa pili Minhyuk akawa amegundua kwamba Dohun alienda kufuta video ambayo alirekodiwa yeye kwenye nini, kwenye lile gari. Lakini sasa Minhyuk akaamua kumtega, kumwekea mtego Dohun. Akamuuliza kwamba Dohun, hivi tunaweza tukarecover video zilizofutwa za miaka 5 iliyopita? Dohun akasema ndiyo, inawezekana boss. Lakini sasa bwana, usiku ulipofika Dohun akaenda moja kwa moja ili akafute kila kitu ambacho kipo kwenye rekodi ili wasiweze kurecover zile video zilizofutwa. Na muda huo sasa Minhyuk akatokea bwana, na hapo sasa moyo wa jamaa ukapiga mbio vibaya, akajua hapa nimeisha sasa. Na Minhyuk akamwambia kwamba unafanya nini? Dohun akasema kwamba ninachukua video kwa ajili ya kikao cha kesho. Lakini Dohun akajitahidi kujitetea pale na baadaye akaondoka. Siku iliyofuata sasa Minhyuk akawa ameenda kumtafuta Yujong, na alipomkuta akamwambia, wewe ninataka kesho urudi kazini ili uanze kunilipa hela yangu. Lakini Yujong akamwambia nitapambana nikutafutie hela yako nikulipe. Jamaa akamwambia usipo nilipa hela yangu nitauza mgahawa wa baba yako. Basi siku iliyofuata Yujong ikabidi aende pale kazini na aendelee kufanya kazi, lakini wafanyakazi wenzake wote walimchukia, wakawa wanakaa kwenye vikundi wanamsema, lakini yeye wala akaona tu awe anawapotezea ili maisha yake yaende. Sasa siku hii kulikuwa kuna wageni waliokuwa wanakuja kujaribu chakula chao, na wageni hao bwana, ikatokea kwamba ni Sion pamoja na Dohun. Minhyuk baada ya kujua hilo jambo bwana, akakimbilia moja kwa moja mpaka kwenda restaurant na kumwambia Yujong aondoke siku hiyo. Lakini Yujong akasema mimi sitaki kuondoka, mimi ni mfanyakazi, umeniambia nije nifanye kazi nilipe deni lako, nafanya kazi. Na kwa nini jamaa alikuwa anataka mwanamke huyo aondoke? Kwa sababu alikuwa hataki kabisa Sion ajue kwamba jamaa amemrudisha Yujong kazini. Lakini Sion alivyomuona Yujong baadaye alikasirika sana, akamzingua jamaa, kwa nini umeamua kumrudisha huyu mwanamke kazini? Na Dohun sasa akawa amemchukua Yujong na kumwambia kwamba we mpuzi, umekuja hapa ili uje uniaibishe, na kila nikikuona wewe mimi nakuona kama takataka tu. Yale maneno yalimuumiza sana Yujong kwa sababu anakumbuka kabisa kwamba amemsaidia huyu jamaa maisha yake yote. Na sasa Yujong akawa amejua kabisa kwamba huyu jamaa sio mtu, sio binadamu kabisa. Hata kazi aliyokuwa nayo mimi ndo niliyomsaidia. Sasa Minhyuk alivyoona kile kitendo cha Dohun akawa amemind sana. Lakini alivyorudi nyumbani sasa akachukua lile koti la baba yake bwana na kujifunika. Alivyoingia mfukoni akakuta kuna risiti ambayo inaonyesha kwamba baba yake siku ile aliyofariki kuna kitu alienda kununua dukani, na akaenda moja kwa moja kwenye lile duka ambalo lilitoa ile receipt. Na yule mwanamke muuzaji akamwambia, baba yako amekuwa anakuja hapa mara kwa mara kununua keki. Na siku ile alivyokuja kununua keki alikuja Dohun kumchukua, wakaondoka wote. Lakini sasa kumbe Yujong akaanza kuwaza sasa kwamba inawezekana yule jamaa amemuua baba yangu. Baadaye Minhyuk akamchupa kazi nyumbani kwake, na kazi yake ilikuwa ni kufanya usafi nyumbani na kupika. Na akipika bwana, hata mdogo wake Minhyuk alipenda sana chakula cha Yujong. Basi akawa anafanya sana kazi pale. Lakini siku moja akiwa anasafisha bwana chumbani kwa Minhyuk, akawa ameona risiti ya matibabu. Kuna siku moja alikuwa Kuwa amelazwa na alikuwa hajui nani ambaye amemlipia, na ndo siku hiyo akagundua kwamba Miniaki ndiye aliyemlipia matibabu yake yote. Na muda huo huo sasa Miniaki naye akawa ameamka ghafla, Miniaki akaamka. Yujong akasingizia kwamba nimekuja kuchukua mashuka, akavuta mashuka haraka haraka ili nikayafue. Na siku iliyofuata sasa Yujong akamwambia tafadhali ninaomba nikafanye tu kazi restaurant. Sasa Yujong alivyorudi nyumbani usiku akamkuta rafiki yake anamsubiri yule msichana ambaye alikuwa wote jela. Lakini muda huo pia Do-hoon naye akawa amekuja akamwambia kwamba wewe huwa unaongea nini na Miniaki? Akawa anamconfront pale na hasira. Yujong aliumia sana kwa kuona jamaa amebadilika, amekuwa kiasi kile. Na Yujong akamuuliza kwamba siku baba yangu alipofariki, je, ni wewe ulikuwa naye? Oe, Do-hoon akaanza kupata wasiwasi kwamba mbona kama maisha yangu yanaenda kuharibika sasa. Lakini Do-hoon alivyoondoka sasa, yule msichana aliyekuwa naye jela akamwambia, oya, mbona huyu jamaa ndiye aliyeniambia mimi nidanganye kuhusu mtoto wako ili wewe upokonywe mtoto na mimi nipate ruhusa ya kutoka jela. Aliposikia yale maneno, Yujong aliumia sana na akaamua kwenda moja kwa moja mpaka bakery aende akaangalie CCTV za pale ili ajue kwamba jamaa ni kweli alimchukua baba yake. Na siku hiyo wakaenda polisi wakidanganya kwamba gari yao iliharibika barabarani nini, wanaomba waangalie kwenye CCTV. Polisi wakawaonyesha CCTV na muda huo sasa Yujong akawa amegundua kwamba mwanaume aliyempenda kwa miaka mingi na aliyemsaidia ndiye aliyemuua baba yake pamoja na mtoto wake. Basi kuwa karibu na sisi, part 2 inakuja. Usisahau kusubscribe Movie Recap Swahili.